Studioni ni kuja tu ukimpiga sound tayari ameshaanguka, kama hajakaa vizuri katika msingi wa Kristo. Haleluya. Kwa sasa tunatakiwa kuishi maisha ya toba, nikimaanisha kumgeukia Yesu Kristo kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Usipomgeukia Kristo huwezi kushinda dhambi, huwezi kushinda uovu, kwa sababu Yesu Kristo anapokaa ndani ya moyo wako, ukizidi kumtafuta, inafikia kiwango cha kuwaza kama mwanadamu kinaondolewa. Kiwango cha kuwaza kama mwanadamu kikiondolewa kwako, Roho wa Mungu anachukua ile nafasi. Sehemu yoyote utakapokanyaga unawakilisha ufalme wa mbinguni. Sehemu yoyote utakapokanyaga lazima uwakilishe ufalme wa mbinguni. Haleluya! Ili Roho Mtakatifu akae ndani yako, lazima ukubali kuambatana naye. Ndio maana unaweza ukaingia kanisani lakini usikutenda. Unaweza ukakaa kila siku ukiomba, kwa sababu roho yako haijakubali, moyo wako hujakubali, huwezi ukakutana na Mungu. Maadamu utakapokubali kuambatana na Mungu, Yes Christ, I'm ready to visit with you, tayari Roho wa Mungu anaingilia kati, anakubadilisha kabisa. Watu walikuwa wakikuzoea kuwa wewe ni mtu mtenda mabaya, msengenyaji, mtu unayetukana wengine, kwa sababu Kristo yumo ndani mwako, unakuwa sasa ni Kristo ndani ya mwanadamu. Ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba mtu akikaa ndani yangu naye atakaa ndani yake. Maana yake Yesu Kristo akishakaa ndani yako, ule utu wa zamani unakufa, unaharibiwa kabisa. Zile mental, mawazo machafu kwako yanaharibiwa, utu upya unajengwa ndani yako na Kristo.